Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka lini?
Even after the public outcry, maandamano, Law Society of Kenya activist calling upon the resignation na kukamatwa kwake naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Langat following the killing of mwanabloga Albert Ojwang. This main suspect Eliud Langat is still working freely as if nothing has happened. Who is protecting this man? Check on this.
Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao, mwezi mmoja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani. Wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z. Akatumia nguvu kuua watoto, kelele ilipozidi akakuwa sacrifice. Akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Na useme these abductions are being done outside the police command.
According to the former DP Rigathi Gachagua, he once warned there is a killer squad whose mandate is to abduct, torture and kill anyone who is against the government. Na kwa wakati mmoja akadokeza the killer squad is directed by none other than DIG Eliud Langat. CS Kipchumba Murkomen and the president are aware of this, leaving Inspector General of Police Douglas Kanja out of equation. Na kupitia chapisho aminika lake Cyprian Nyakundi kwenye mtandao wake wa Twitter, kwa kunukuu amesema, State Controlled Media The Star, Deputy Inspector General Eliud Langat and his personal driver were present when Albert Ojwang was killed. He was beaten and killed while handcuffed. Huku ripoti zingine zikiarifu ya kwamba Albert Ojwang tortured into coma in Karura Forest. By now, my guess is as good as yours on who is protecting DIG Langat. And for those who are calling upon the resignation of DIG Langat and Interior CS Kipchumba Murkomen, na kwa nao shinikiza rais aweze kuwafuta kazi, basi kwa hili huenda mkaligoja sana, because it is beyond reasonable doubt that these men, and because of lack of better word, these men are president hitmen. The Star newspaper, being the state controlled, was the least expected to kufichua haya yote. Ingekuwa ni gazeti ya The Standard, pengine ingeeleweka. Aidha ikuwe kuna baadhi ya wasaliti wanaomzingira DIG Eliud Langat, na pia inawezekano ya kwamba kuna baadhi ya wao wamechoka na this government tricks and mischief. Another option could be the government have decided to throw DIG Eliud Langat under the bus after realizing fixing OCS, Central Police and IG Douglas Kanja backfired. Watakutumia vibaya kisha baadaye wakuache kwa mataa. This goes to DIG Eliud Langat. My other take, torturing and killing of Albert Ojwang was meant to fix Douglas Kanja kwa kusudi la kuleta sitofahamu hapa nchini kufuatia kifo chake Albert Ojwang. Wakenya walalamikie kujiuzuru kwake IG Kanja na ikuwe wakati mwafaka wake kushauriwa kujiuzuru, kwa kuwa kufikia sasa niko na uhakika iwapo kuna jambo ambalo hutatiza serikali na vikaragozi wa utawala huu ni nani hasa humpa naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua ripoti za ujasusi na kinachoendelea serikalini ikiwemo mipango ya kumwangamiza.
Special squad had been set aside, and now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Lang'at, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime. The Honorable Kipchumba Murkomen has sent a message to us through Common Friends that his appointment to the Ministry of Interior is to make sure that William Ruto is re-elected as president and to deal with anybody who can stop that objective.
And they could be suspecting Douglas Kanja, Inspector General of Police, being one of them. Therefore, doing away with him, the better option to the government and its sympathizers. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna. Gracious Puva.